Alhamdulillah hamdan nastaftihu biha alkhairat walbarakat, thumma salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man sara fi nahjihi ila yaumi tanad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Ndugu zangu, kwa mara nyingine tena tumekutana katika kipindi chetu cha darsa ya tafsiri ya Qur'ani ndani ya mwezi mtukufu huu wa Ramadhan, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, mwezi wa Ramadhani ambao ndani yake kimeshushwa kitabu cha Qur'ani. Kwa hivyo huu ni mwezi wa Qur'ani, na ukitaka kupata saada, bimaana ubwana, umaarufu, utajiri, hayo yote yanapatikana kwenye Qur'ani. Jifanye bwana utakavyokuwa bwana, jifanye maarufu utakavyokuwa maarufu, tajiri utakavyokuwa tajiri. Lakini kama wewe huna chochote katika Qur'ani, mathalu alladhi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kalbaitul kharib, mtu yoyote asiyekuwa na Qur'ani huyo ni sawasawa na jumba bofu. Kwa hivyo kama ni ubwana utakaokuwa nao bila Qur'ani, huo ni ubwana usiokuwa na maana. Umaarufu wako, lakini umaarufu huo Qur'ani haijui, malaika hawajui kwamba wewe ni mtu maarufu, basi umaarufu huo hauna maana yoyote. Vile vile utajiri. Vitatu hivi nilivyovitaja, ukikosa Qur'ani basi vitakuwa ni sababu ya kusukuma kukupeleka motoni tu. Ndio maana nikasema as-saada washuhra walghina, ubwana, umaarufu na utajiri, yote hayo yaambatana na nini? Na kitabu cha Allah tabaraka wa taala. Tumuombe Allah atujalie tuwe miongoni mwa wenye kuifuata Qur'ani. Na huwa twasema mara kwa mara kwamba hakuna mcha Mungu asiyejua Qur'ani. Mcha Mungu ambaye haijui Qur'ani halafu kaniambia huyu bwana ni mcha Mungu sana, huyu atakuwa mwanga tu. Ucha Mungu huo hautoe wapi? Idh lam yakun ay fil ulamai alimun falaysa fi dunya, endapo kama haitokuwa idh lam yakun min alulama atqiya, kama ndani ya wanawachuoni wasomi wa dini hakuna wacha Mungu, falaisa lillahi awliya, basi Allah hana mawali hapa duniani. Mwenyezi Mungu hana mawali. Utakuwaje mcha Mungu hujui Qur'ani? Kwa sababu Qur'ani yatakiwa ifuatwe, na huwezi ukafata usichokijua, lazima uijue ndio utafute ucha Mungu. Allah mwenyewe anasema innama yakhsha Allahu min ibadihi alulama, wanaomuogopa Allah ni wale wanaojua Allah amesema nini, amekataza nini, ameamrisha nini. Tumuombe Allah tabaraka wa taala ajalie katika maisha yetu tulione hili ni jambo muhimu, katika vitu muhimu vya kutenga muda wetu, tuwe tunatenga muda kwa ajili ya hili. Inshallah Allah wabariki kwa kutenga muda wenu kwa ajili ya hili. Darsa tunayoendelea nayo leo ni darsa ya kile kisa cha wale watu wa Rumi. Kule Rumi tuliona kwamba kuna sehemu moja kuna mlima ambao ile dauru yake, mzunguko wake una 12 maila, Una maili 12 ule mlima. Katika sehemu hiyo kuna mji mmoja unaitwa Antakiya. Huo mji tuliona jana kwamba kuna watu wawili walitumwa, na aliyewatuma alikuwa ni Nabii Isa alayhi salam. Watu hawa mmoja alikuwa anaitwa Sadiq na wa pili anaitwa Masduq. Walienda katika ule mji wakakutana na mzee mmoja anayechunga wanyama. Mzee huyu jina lake alikuwa anaitwa Habibu Najjari. Huyu mzee baada ya kuwaona hawa watu katika mji wake wameingia, ndipo tulipoishia jana, tukasema tutakujaona kwamba kitu gani kiliendelea kati ya hawa wajumbe pamoja na huyu mzee. Kisa kinaeleza kwamba walipowaona, fasallama alaihi, wale watu wawili wakamtolea salamu yule mzee, wakamsalimia kwa mujibu walivyokuwa wao wanasalimiana. Walipomtolea salamu yule mzee, mzee watu akaitikia. Faqala shaykhun lahuma, yule mzee akatoa maneno kuwaambia wale watu wawili, akawaambia katika hali ya kuwauliza maswali, min antuma, ay min aina antuma, ninyi watu wawili mnatokea wapi? Ni kawaida unapoona wageni uwaulize wanatokea wapi. Faqala, wale wajumbe wawili wakasema, Rasula Isa alayhi salam, sisi ni wajumbe wa Nabii Isa alayhi salam, tumetumwa ujumbe, ujumbe wenyewe nad'uukum an ibadati al-awthan ila ibadati llahi ta'ala, tunakuiteni, tunakulinganieni muepukane na ibada ya kuabudia masanamu. Nyie watu wa Rumi mnaabudia visivyokuwa Allah. Sasa tunakuiteni mje katika ibada ya kumwabudu nani? Ar-Rahman, Allah tabaraka wa taala. Faqala, yule mzee alipoambiwa maneno hayo akasema, amaakuma aya, je, ninyi wajumbe mliokuja mna dalili yoyote mliokuwa nayo? Yani katika miujiza, mna muujiza wowote mlionao mmeambatana nao? Hili ndio jambo ambalo aliwauliza wale watu. Faqala, wakasema naam, ndiyo, sisi tuna muujiza tuliokuwa nao, sio kama tumekuja tu bure bure. Na mtu akiwa anafanya dawa kidogo, jitahidi kwenye ucha Mungu, na wewe vitu vidogo vidogo huwe unafanya. Unaweza kaenda sehemu ukapewa mtihani. Sasa walau na wewe hata kama makubwa huyawezi, lakini kunyoshea mlango ule kidole ukafunga wenyewe, walau si kwa uchawi, kwa ucha Mungu. Lakini geti limefungwa ukanyoshea kidole hivi likafanya nini? Likafunguka. Watu wengine ndo wanakuwa wanaamini kwa sura kama hizo. Lakini mzee unaenda kavukavu tu, watu wengine hawaelewi. Sasa walipoambiwa wakasema naam, sisi bwana tunayo miujiza. Moja miongoni mwa miujiza nashfil marid, tunaponyesha wagonjwa. Sisi bwana, kama una mgonjwa yoyote hapa mzee, mlete, tunafanya mambo anapona. Wanubriul akmaha wal abras, na tunawaponyesha vile vile watu wenye ugonjwa wa ukoma na baranga. Ulikuwa ni ugonjwa miongoni mwa magonjwa mazito zama hizo. Sasa hivi alhamdulillah yamepungua, lakini mfano wake sasa hivi kama unavyosema, labda sisi tunatibia Ile kansa iliyoshindikana na ukimwi, magonjwa ambayo ni tishio. Sasa hawa mabwana wanaeleza, hawa wanasema tunayafanya hayo biidhnillahi taala, kwa idhni ya Allah. Hatuyafanyi sisi wenyewe tu, bali kwa idhni ya Allah tabaraka wa taala. Wadhalika, na jambo hili la hawa mabwana kuweza kuwaponesha hawa wagonjwa wa mbaranga na ukoma, hili ni vipi jambo hili? Ilikuwa ni karama. Hizi ni karama, ni karama hizi ambazo karamatan lahuma wa muujiza, ni karama walizokuwa nazo wao, lakini vile vile na muujiza. Muujiza huu waumepata wapi? Linabiyihima, kutoka kwa mtume wao. Mtume wao Isa alayhi salam alikuwa anayafanya haya. Kwa hivyo hawa mabwana na wao muujiza huu walikuwa nao, liannahu, kwa sababu lamma arsalahuma, zama alipowapeleka wale wajumbe wawili, Nabii Isa alayhi salam alipowapeleka wale wajumbe kwamba nendeni kule, ayyadahuma bimu'jizatihi, aliwapa nguvu kuwapa miujiza yake. Aliwapa nguvu kwamba mnaenda huko, lakini hebu na nyie kidogo chukueni. Kama shekhe anawafundisha wanafunzi wake, akamwambia bwana, haya toka hapa sasa, nenda kafundishe Tuliani kwa mfano, lakini Tuliani nako kuna watu. Kwa hivyo kama kuna watu, hebu chukua na wewe nenda kule kidogo, ukifika ukipata magumu, basi walau kul huwallahu hii ukisoma mara 7 jambo. Basi aliwapa ile nguvu kwa kuwapa ile miujiza. Faqala shaykhun, yule mzee Habibu Najari aliposikia maneno haya akawaambia wale watu, inna li, hakika nina mimi, ibna maridha, na watoto wawili ambao ni wagonjwa. Shughuli inaanza sasa. Nyie mmeshatangaza kwamba mnatibia nini? Mnatibia watu. Ndio maana nikwambia na wewe ukienda usibipu. Ukisema kwamba nafanya dawa, kuna kitu nakijua, basi wewe unakijua kweli. Bwana, mimi naponesha vichwa. Inawezekana ikawa mtu akiumwa kichwa, wewe ukimwombea dua hapo hapo anapona. Wewe unaponesha kweli, kwa sababu ukisema watu watakwambia haya shekhe, bismillah. Mzee anaambia jamani, mimi nina watoto wangu wawili, watoto hawa wanaumwa, tena ugonjwa wenyewe mundhu sanatain, miaka hii miwili. Wagonjwa hawa wapo nyumbani kwangu wanaumwa miaka miwili. Wale vijana waliposikia hili wakasema, sisi hatukimbilii huyu mzee kusilimu. Hapa sisi tunachokifanya tunadili na hii ofa hii. Wacha twende kwanza tukamhudumie mtu ambaye hajafanya nini? Hajasilimu. Na hivi ndivyo anavyotakiwa awe dai. Unaweza ukaenda kumlingania mtu akwambia, sikiliza, wewe bado umekuja kunilingania, lakini mimi nina kazi yangu ingwe ile pale, twende tukalime kwanza, kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kamata jembe, nenda kalime mpaka jioni, halafu naambia mzee, inshallah mimi ninaondoka. Sio nataka kulingania tu, hata mtu umemkuta na mzigo wake amebeba humsaidii. Hawa mabana wakasema madamu jambo lipo hivyo, qala fantaliq, wakasema haya, fantaliq bina, ondoka pamoja nasi, twende wote, twende huko. Tukifika huko lengo nini? Vijana wanasema nandhuru hala, twende tukatizame hali ya mmoja baada ya mwingine, tukaone hizo hali zao, tusije tukaomba dua hapa ya mgonjwa kumbe hakuna mgonjwa. Tuone kwanza hiyo hali. Na ndivyo walivyo matabibu. Hata daktari asomee vipi, Bana, nina mgonjwa, anakwambia nimuone. Na wewe ukija ukiambia bana kuna mtu anahitaji dua, mlete kwanza nimuone kama mgonjwa. Kwa hivyo hawa mabwana wakaondoka wakaenda kule kwa wale wagonjwa. Fa atabihima, wale vijana wakatoka wakaenda mpaka kule, na kweli kufika pale wanawakuta wale watoto wa yule mzee wawili ni wagonjwa wanaumwa. Walipowaona wao hawakutaka kupata tabu, wakatumia kile ambacho